We want to wish one of we want to wish one of our biggest fan.
Yeah, happy International Women's Day.
Ati huyo mama amekaa nyuma ya kamera.
I will not talk.
Happy International Women's Day.
Shots. Nakwambia
Ndio maana asikika aonekanangi kwa
episode inaanza tu na shots fired. Masi, anaitwa Masi nani?
Masi Ogweno.
Masi Ogweno. Happy International Women's Day.
International Women's Day.
anaitwa Mercy Dead.
Masi dead.
Mercy Dead.
Yeah.
No, ngoja tukianza nini, tukianza introduction hapa. Tutasikia hapa, "Welcome to Dead on Arrival Podcast. I'm called Dead." So the other name is Mercy.
Excuse. No, leo amechange. Leo anaitwa Duke of Anyiko.
Yeah, nianze tu introduction.
Leo tu nikaanza introduction.
Nipige tu introduction man.
Ati juu umeseviwa from kuwa Mercy.
So ladies and gentlemen, ladies, you know,
Sasa ile the Duke of Anyiko.
yeah, I'm the Duke of Anyiko, ladies and gentlemen, and of course, I am your boy, young, rich, and handsome. Ladies say, I'm, oh my God.
Bas, I'm the Duke of Luhove, aka the Duke of Home Pub in the building. Makofi tafadhali.
Makofi to the Duke.
Makofi, makofi.
The only guy who can go 96 rounds in 1 hour.
Yes. Over to you, the Duke of Rusinga himself.
I'm the Duke of Rusinga. The man himself. The man, the emperor, the conqueror, the lion is here.
The champion, the king.
Acha tu, nilikuwa nataka kusema kitu.
Sema tu, sema tu.
Nikakuwa tu, nikaona.
No, kama unajua uko na goalkeeper atashika hizo shots.
Yeah, sema tu.
Ujue niko na shots nimeweka tu hivi.
Bana, acha niwaambie kitu. Hii ni research nimefanya.
Infotrack kama Ipsos Synovate.
Z.
Hii ni the Duke of Anyiko Research.
Hii ni Anyiko track.
Anyiko Yes.
Anyiko track.
Anyiko track.
Yes.
Sasa, according to Anyiko track, Anyiko track inasema wanaume wengi, we are very successful because of women who surround us.
Many men.
Hata wewe.
Si wanaume wengi ni many men.
Hata wewe. Achana many men, hata wewe.
Many men. Which death for?
The success you are counting in your life.
So huyu ako na success.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja.
No, peana example.
I'm successful.
Yeah, oh, if you feel in a way,
Peana example na kitu yenye hata watu viewers wakiona.
But I'm successful, yeah. Hey. At many men who are successful.
If you are feeling in a way you are successful as a man, it's because of women who are surrounding you.
Umesema soul ties.
So if you are not successful,
So if you are successful,
You don't have serious women around you.
so
no,
They are not praying for you.
in short, if you are successful, if you are successful, maintain the stream of soul ties
the more the soul ties
Exactly.
that you have. Don't add or remove.
Exactly. Yeah, don't add or Maintain.
Maintain hivyo hivyo.
Lakini kurudia paper 1 kila saa.
Siku.
You just maintain because wacha nikwambie. According to hii research, hii tuseme tu randomly, si ati nasema mnafanya, but
Ukisikia mtu amesema si ati nasema mnafanya.
sawa, nasema
Anajiongelelea.
Hey, hey.
Hii tu ni kitu tu like one,
No, jiongelelea tu. Wacha, no, don't use us as shields.
Yeah,
one for the brain.
Tafadhali usitutumie kama sin guard.
Sawa, sawa. One for the brain.
Okay.
Sawa, for your brain also. Now, hii episode
As say me as I do it.
And this episode
tuna shoot on Tuesday.
we are shooting on Tuesday.
Tuesday usiku.
Tuesday nini at in the night.
At night.
In the night, in the night.
Tuesday in the night.
In the night.
Sawa? Now,
Okay, okay.
International school. International school.
wiki according to me,
Have to translate na Kizungu, si ndio?
Na akisema according to me, you go to Kiswahili.
To Kiswahili. So kulingana na mimi.
So kulingana na mimi.
According to me.
Sawa, wiki inaanza Jumapili.
Hold up. Okay, sawa ni okay. Good.
Wiki inaanza Jumapili. Sawa? So nataka tuangalie zile tu pesa umetumia kutoka Saturday, Sunday hadi Tuesday siku ya leo usiku.
Okay.
Sawa? Now, angalia ni watu wa gani.
No, wewe piga example na wewe.
Sawa, sawa, acha niangalie.
Pesa nimetumia.
Mimi pesa, unajua I'm just trying to make you understand why men are
Pesa nimetumia. Now, use yourself as an example.
naitwa
Si sak,
Inaitwa Zaxi.
Saxi na saxi.
Hebu sema.
Why men are Sawa.
Hata mi nianze. On Friday nilituma 200 mahali.
Ulitumia nani?
Msichana.
No, sema 500.
Msichana, si ndio?
500.
Oh, ngoja kwanza.
500.
Si 500.
Kwani mlikuwa na yeye?
Siusikie.
Kwani mlikuwa na yeye akituma 500?
500. Asiwadanganye.
Siusikie. Naanza hesabu.
No.
Naanza hesabu.
Okay.
Wacha hesabu.
Ilikuwa 200. Hiyo ilikuwa niko tao. Nataka kuchukua kitu, nikatuma 200, si ndio? On Saturday asubuhi, sikia.
Hebu wait a minute. Wewe ndio unataka kuchukua kitu but unatuma 200.
Si mimi nataka kuchukua. Mwenye nilitumia ndio alikuwa anataka kuchukua kitu tao.
Kuchukua kitu, si ndio?
Akasema nimjazie 200.
200.
200. The same same person
Akasema wakati ulimtumia 200 ya kwanza alisema nini?
alisema asanti.
Asante.
Ehe.
Aha, ya.
Alafu the same same person akasema juu ni International Women's Day on Saturday 8th of March, hakuna juu uboeke peke yako, I'll pay you a visit.
Kweli.
But
You'll send transport.
you have to facilitate. No, tulisema hatutumangi transport, tuna facilitate the movement from point A to point B.
The movement one to point B.
So we enhance the law of locomotion.
Akili kanikuja. Yes. Hapa tuna facilitate.
We enhance the law of locomotion.
Hebu sema na Kiswahili hivyo, we enhance the law of
Hiyo hiyo
Locomotion.
locomotion.
sasa. Locomotions ni ile kushikana.
No, locomotion ni movement.
Ni movement.
Locomotion. Oh, iloko. Unajua kwa Kijaluo ni kubadilisha mode.
Locomotion.
Ni kumaanisha?
Wanawake.
Wanawake.
Unajua nyinyi mnaongea vizungu zingine bwana.
No.
Ati
Oh! Naona jamaa ameinsist ni kufacilitate locomotion. Now I get it. So mimi nikasema ID kanikujia. So what if niitishe tu Uber? Alafu nipatie ile jamaa ya Uber namba. Alafu nimwambie ukifika pale wewe unapiga hii namba, unachukua hii mtu unaleta, alafu mimi nitalipa wewe. Lakini idea ingine ikaniambia hapo nitakaa ni kama siamini mtu
Mtu anafaa kuja.
anafaa kuje.
Ukatuma fare 3 3 or 500.
Nikatuma fare 500.
Akasema nini asa?
Akasema asanti, wacha nioge.
Nimepa akuje.
So hii ni 700 we are talking about.
Hii ni 700 we are talking about.
Achana hiyo. Aya, ingia Sunday.
So kuingia Sunday, on Saturday alishikwa na emergency.
No. Tunataka kutalk about the transaction.
We don't want experience, wacha kwanza.
Achana na emergency.
Oh, tuachane experience.
Experience tunakujia experience baadaye.
Transaction. Transaction.
On Sunday, in fact sikutumia pesa mingi. Mi ndo nilienda nikachukua mali. So sikutumanisha this time.
Bana, aja we what we want. We want you transaction umefanya from you to your women.
No, not we, not we, not we, you.
Not you.
What I want, your transaction.
So from Friday to Sunday nilitumia 1,000 bob on women.
To one woman or two.
Just nini?
Two.
Two. Aya.
Implementing the law of locomotion.
Yes.
Monday.
Yes.
Monday.
Monday zero.
Hakuna mwanamke ule mtumia do.
Na.
Tuesday.
Na.
Thank you.
Zero.
Boss.
Mimi from Friday mpaka leo.
Mpaka leo.
Wanawake nimetumia pesa ni soso yangu tu.
Shosho yako. Wakati ulimtumia alisema nini?
Asante.
Asante. So
Ngoja, ngoja, ngoja.
that's what I'm saying.
Na wewe kutoka Friday?
Kutoka Friday. The only person nimetumia sister yangu leo 200.
Tupigie Safaricom tuishie statement.
Naweza wapea mpaka message, sijafuta anything.
Sasa tupigie sister yake.
Nimetumia sister yangu tuso. Mamangu nilimtumia 300. Jioni saa ameniambia sijui token imeisha ya stima, nikatuma 300 wafanye walipe token na kana hizo zote zimekuja na asante.
So hiyo ni 800.
So hiyo ni 800.
Lakini ya huyu unajua haikukuja na asante. Ilikuja na kukulwa.
So this is why men are successful.
Pesa ilienda hivyo.
In a week kuna tu pesa unatumia mtu, si hata nakusaidia. Ni tu pesa unatuma, alafu airudi, si deni, sawa, na unatumia mwanamke.
Na haikurudi.
No, but ujue, no, ujue huyu yeye ana exchange services.
It's either ni your sister.
Swacha amalize.
Ananunua.
Swacha amalize.
So yeye atumi. Yeye yake ni
Buying and selling.
By virtue of
yeye ni buy and sell. Do me, I do you.
the exchange of
Sisi we only get asante in return. Yeye ana expect more than.
Asante.
Alafu ukiona hizo transactions zake ni kidogo kidogo.
Tuso
But sikia, sikia, sikia.
200.
300.
No, sikia. Wasemanga asante ya punda ni mateke, si ndio?
Na kama asanti yake ni goods and services, sasa utafanya nini?
Ulipata hizo goods and services zilifika?
Yeah? No, si labda the weather wasn't good.
Zilifika.
Hata sahi No, the meteorological department wamesema mvua imerudi.
She was under the weather. So it is weather for to remove W.
Sasa labda mvua ilikuwa ginene.
Sawa, niendelee.
Usiende.
So if a week
Ya fake research.
you can get up
Anyiko track.
Anyiko track.
to 10 ama 5 thank you kutoka kwa wanawake every week. Ni ile tu pesa tu alikuwa na shida fulani akakuomba tuso ukatuma.
No, okay, let me ask. Let me question research.
Sawa? So,
In this case, his case, I'll use him as an example.
Why?
Inalingana.
Why my case though?
No, just a minute.
Na
In his case, where he sent 200, went Chumblu.
Another 500.
He sent another 500, went Chumbulu.
Chumblu.
So he decided to take matters into his own hands on the third day. So first 200 went Chumbulu, but the lady said, "Asante kimoyo moyo. I didn't have money, but this boy has."
Yeah, very important.
Then it's second day, sent 500, went Chumbulu. But deep down the lady said, "I didn't have supper."
Ona anaguza simu.
Anataka kutuma ingine.
Nataka kutuma ingine.
He's confirming. So it depends.
Received.
Unaona sometimes unaweza, before niende kwa Nyiko track. Sometimes unaweza fanya nini? Unaweza tumia dem do. Labda ye in her mind alikuwa anataka kule hiyo do ama sort nayo kitu inamsumbua, sawa? But wewe anakuwa sure. Kijana ya Luhobe, I'm coming today.
The Duke of.
The Duke of Luhobe.
Yes. Yes, please.
The Duke of Home Pub.
Na hiyo
Yes.
unajua kuna 2,000 alipewa on invitation.
Nakuja.
Alafu leo nimeitishwa dhao.
We ngoja kwanza. Wacha tunaongelea Nyiko track.
Leo nimeitishwa dhao.
Because nataka kuend niwapatie Paul how Paul is.
Ipo lili fake.
Use his study.
Anyiko track.
Study case.
Case study ni ya huyu.
So according to his case.
Yes.
According to my case.
According to the Duke of Home Pub, aka the Duke of Luhodhe.
The Duke of Luhove. Yes.
The Duke of Giboswa.
Yes. Huko ni mbali, huko tunachezea hapa karibu karibu hapa.
Sawa? So utapata dem anakuambia I'm coming. Anakuja kwa the Duke of Luhodhe.
I'm coming gani ya
Sawa?
I'm coming gani?
Anaenda, anaenda, anaenda,
I'm coming gani ya kukuja ma? Oh, anaenda.
Okay.
Ah, no, no.
anaenda. Sawa? So in her mind anajua jamaa akituma do anaenda kusonga nayo nywele.
No, but what asonge
Aendi. So huyu jamaa anamdanganya nakuja, but yeye anajua aendi. So the moment pesa inaingia kwake hivi pap pap pap, atasema Mungu Baba asante, nimepata pesa ya kusonga. But jamaa amemwambia anakuja.
Amemeza Viagra.
No, si nini.
Sawa? So
Ujipawa pale bus station.
huyu mdenge ataenda kusonga.
Who the hell is Mdenge?
Those are words of Anyiko.
That's what, yeah. Anyiko dictionary.
Anyiko dictionary.
We need one.
Anyiko tech.
Huyu mdenge ataenda kusonga. But the moment ulituma do alishukuru sana. Labda kuna vitu alikuwa na, kuna place alikuwa anafaa aende. So alikuwa anataka vile ata look good. But wewe amekudanganya ili utume do, akakudanganya afanya nini? Anakuja ndio utume do, akasonga nayo. Haja yeye amesema asante.
But hiyo si ni kujichomea.
Acha amejichomea, but unajua dem akisema I will make it up for you.
No, ngoja, ngoja.
No, no, no.
Let me ask you. Anajichomea yapi aje na hiyo kitu ni yake?
Z, it's easier for you to tell me nataka do ya kusoma. We might bargain.
Utatuma kama 2000 ndio ulikataa.
No, we might bargain. Is, unajua kuna wengine nakwambia kwanga straightforward.
No, but let me ask you. No, let me ask you. This thing is transactional. You send fare, I come. Or you send that fare, I eat. At the end of the day, it is my thing that was going to suffer. So what is the problem when I decide I want to put nini ice there?
Asikia anatumianga fare na kula. You see, he's talking out of experience.
Sawa. So
No, me I don't send.
But either way, me
Mimi umeona mwanamke natumia pesa shosho yangu tu.
according to Anyiko track.
how sure are we?
Sawa?
No, I have a M-Pesa transaction.
According to Anyiko track, as a man, just make sure in a week umepata sante kutoka kwa mwanamke.
Yes, Anyiko track.
We don't care who's the woman.
Mama yangu ni enough.
No, no.
I don't care.
Tell them.
But itoke kwa kufanya nini? Atoke kwa mwanamke.
Yeah, tell them as a man, try in a week you get a thank you note from a genuine lady.
Yeah. Yeah.
Genuine.
Not because sending fare and the lady is eating, she will say thank you.
But you'll be frustrated.
Angalia hii fala. Ananitumia pesa.
Anaongezea statement nyingine.
Angalia hii fala, anatuma tu pesa kimalamala hapa. Anyway, asante. Sikuwa na sapa.
Lakini mama yako atasema asante ya ukweli. Shosho yako atasema asante ya ukweli.
Asante aki Mungu akubariki mjukuu wangu.
Exactly.
Kama si wewe ningelala njaa.
So in short hakuna kutuma fare. Tulikuwa tumesema by the hiyo tabia in 2025.
Wanasema wanasema mpaka kwa Kijaluo.
No, okay, let me ask you something.
Nyasaye ogwedh odiochieng' manonyuolie.
Let me ask you.
Yeah.
Let me ask you something. You talk to a lady.
Yeah.
You guys agree that on Friday you are coming over until Sunday.
Ya msichana.
So 2 nights, 3 days.
Inaitwa home and oh, yeah, okay.
Yeah, it is 2 nights, 3 days. You need day for traveling, day for training, day for playing, day for traveling back.
I love day for play.
2 nights, 3 days.
Yeah.
Then you after agreeing, it is you again who sends facilitation fee.
Okay.
You are implementing the law of locomotion from your own pocket. Again, it is you who will facilitate all their
Accommodation, food,
everything inside the house. And again, it is you who will implement the law of locomotion when the lady is going back. Yet, na enjoyment was for both of you. And sometimes, hata wewe nini, according to venye ancestors wanakujua, wamekupea kipawa dakika ngapi?
Mbili.
But the lady kept on asking for more. Yet ni wewe ndio uliyegharamikia. Like, why do they do that?
So what's the point?
Why do you do that? Because once me, okay, sisi wote tuko na ID. Tumeongea, tumekubaliana unakuja. I have decided to provide accommodation and food. So why don't you just provide transport? 50-50, split the bill.
No, Jamaa is trying to make sense.
Sasa mnangoja nishatumia pesa ndio mna come up na brilliant ideas.
No, because nini, coming over,
Unajua when he's sending anatumaga bila kuuliza ushauri.
anasemanga akishakuliwa pesa. Because no, coming over, aside from enjoyment, there are two things to facilitate everything: accommodation, food, and transport.
Haters, haters.
So I'm standing on accommodation and food. Why don't you?
So you stand on transport.
Hey, hiyo ni good bargain. Kama like
Because at the end of the day, all of us are going to enjoy.
Or if I facilitate transport, or if I facilitate transport, you facilitate accommodation and food.
I am going to use more energy than yourself and food.
Huh.
Hata sipo provide accommodation, at least food. Because you want her to come to your place. So you will cater for transport and accommodation.
Akuje na shopping pack.
But now akuja na shopping yake, kwani atakula
You guys married? Are you married?
Is it for the camera or for my house?
Are you married?
Are you asking me in personal way or you want the camera to know?
You switch off camera, switch, then we answer.
Then we nini. I'm married with 2 wives, 14 children, but in my dreams.
In your dreams.
Because right now, I'm still in celibacy until May.
Unaona hizi idea zenu unaona mtaoa.
Acha nikwambie kitu moja. Marriage is for the chosen few, like knowing the word of Christ.
Do you know why? No, let me tell you. Do you know why?
The Bible says only the chosen few will enter
Let me
In which book?
the kingdom of God.
wacha nimsaidie.
In which book?
Wacha nimsaidie. Wacha nimsaidie. Do you know why?
The Bible.
When you are, if for those married, they will tell you when their wives go home to their families and all that.
Yeah.
When they're coming back, they always call when they are in Limuru that kuja unichukue niko na mzigo. Amepewa food hivi kutoka nyumbani.
Omena.
So aitishangi fare.
Amepewa food hivi. No, maybe wewe ndio ume implement the law of locomotion. Yeah? At that time.
So anakuja na food.
But she's coming packed with food like chwarni.
With food, yeah. Food like chwarni.
Me, I'm done.
Do you know chwarni?
I'm done with you guys.
Do you know chwarni?
Look,
So you also chwarni.
chwani, hiyo ni chwani.
Chwarni. Do you know chwarni, man?
Chwarni.
You don't know chwarni?
I know chwani, man.
Bed bugs don't walk in singular. They
So that's
They
walk in groups.
chwarni. In chwarni.
walk in groups.
So they are coming. She's coming with food like chwarni.
Like chwarni.
Amen. Amen.
Like chwarni.
So even you, in your field work, provide either two Of the three things.
Yeah.
If you're providing fare and accommodations, he provides food.
And when you are providing food and
If you're providing food and accommodations, he provides fare.
Fare.
So let me just make this thing clear na tu.
It's very clear.
Very clear. Mwanaume.
A man.
A man.
Mwanaume.
I don't know if you are gentle or whatever.
Yes.
Mwanaume.
As long as wewe ni mwanaume.
If you are organizing for a sleepover or we can't get away with the chile, the AKA the Mdenge, AKA the girldem.
Mulisema mdenge.
Yeng.
Tafadhali.
Tafadhali.
Ajua hiyo sleepover ama night whatever, they only need three things. Tumesema ni transport, Accommodation And food.
Food. And food.
Sawa? Hakuna kitu kingine inahitajika.
You can't provide all inclusive.
Mwanaume hawezi provide hizi vitu zote tatu.
In that
Mwanaume you only provide two or one.
So you choose one.
You choose one.
Or you choose
Akitaka transport, inalingana mnaenda wapi.
Choose your medicine.
Kama ni kwake, you'll only provide transport.
No, tulisema hatuendai kwa wanawake.
Sawa.
Ehe.
Leo kuna hilo nachangia rent.
Nah.
Sawa?
Oh, unless kuna lipa rent.
Now, ya pili, kama anakuja kwako, definitely sasa usha cover accommodation. So imebaki transport and
Not definitely. You are providing accommodation.
Automatically.
Goes without being said.
It goes, you are providing
Accommodation. So
It goes without being said.
Automatically mwanaume una provide accommodation. So imebaki transport and food.
Food.
And beverages.
Choose one.
No, food na beverages zote ziko kakunu moja.
Sawa?
No, kuna beverages, then kuna beverages.
Oh. Beef averages, alafu kuna beverages. Beef average. Ah.
Sawa?
Very important.
So mwanaume una provide at least mbili kama anakuja kwako. Kama demu anakuja kwako mwanaume, transport ama food. Unachagua moja. So demu akikuja kwako, mwambie at least ajue mimi na provide nini na nini, wewe unabeba nini.
Ajue
From your findings, I have a ask. You.
Why am I being included in this story? It's his findings.
In Nairobi, all of it.
Nairobi.
Hakuna place fare inalipwa more than 100 shillings. Be it anaishi Thika, Thika to Nairobi ni so.
Kuna place ishaenda kutoka town na 150.
Wapi?
Wapi?
Na juu mvua ilinyesha.
Hiyo ni mvua imenyesha.
Si umesikia? Hiyo ni calamity.
Hata Rongai.
Hiyo ni calamity.
Rongai peke yake ndio inaweza fika 150 mvua ikinyesha.
Hiyo ni calamity. Rongai so. Kite so.
So.
Kamulu so.
So.
Joska 120.
Joska so. 120.
Yeah.
Athi River so.
So like, In short, in short fare haiwezi pita 150.
Nini huko Zambezi sijui wapi. Na huyu alituma tu Ukitumia msichana, no, if you decide to implement the law of locomotion, tuma pesa ngapi?
Si tu
So
Bas.
What if lazima akuje tao?
No, Nairobi hakuna place fare imepita so.
So what if
So akiona anaishi nini, anaishi Thika.
Anaishi Zambezi, nafaa akuje tao ndio akuje.
Anaishi Thika. Anaishi Thika.
Na ndio akuje Rongai.
Apande gari ashuke all nini Allsops aende kuje kwako asilipe so. Hiyo pesa ya Allsops to town akate.
Acha nikwambie from Thika kuna sijui Thika kuna kitu inaitwa Slota. Kuna stage huko Thika hapo chini. Hapo kwa hiyo barabara inapiga kona hivi. Gari hadi raunda ya Kariobangi ni so. Hata shuki nini? Ashuki also.
Aya, from that same Thika. Akienda stage apande Super Metro jioni ngapi?
50.
Inamsukisha pale anakuja.
So for my case, so for my case mtu anaishi Rongai for my case.
Number two, Kama anaishi Zambezi, kama anaishi Zambezi, ashuke Ngara akuje. Kama anaishi Rongai, si hata yeye anataka utamu.
So in short,
No, wewe you've sacrificed, you've done your best, you've already taken her from her house to town. Now she can proceed bringing herself to the house.
Hauja consider ile fact yenye
What is there to be considered?
Labda mahali anaishi lazima achukue pikipiki ndio afike stage.
No, mimi sikumwambia aende aishi huko.
Kwani anakuja na pikipiki kwangu?
Ah, si achukue pikipiki.
No, mimi sikumwambia.
Achukue pikipiki 50 bob.
Yes, ndiye ameamua kwenda kuishi huko mbali. How is that your problem?
How is that your problem? Yaani nyumba zote Nairobi. Yeye aliona tu aende aishi huko. Now that is up to her.
Aende aishi huko Thika. That's up to her. So, mwanaume, if you've decided to send transport, Maximum 150.
Your honor. Maximum.
Maximum.
Na hiyo lazima imfikishe kwa mlango yako.
Unajua hiyo ni so ya transport.
150. Kama dema anaishi mbali huko, ajiongezee.
So ya transport. Mbao ya nini 30 bob ya maji, na mbao ya fresh.
Ya maji, Anakuja ama tropical.
Ndio akuje kama amedehydrate mwili, hasweat na mdomo hainuki.
Sawa.
Can we finish?
Twende.
Yeah, next, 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 please.
Anyiko track number 2. Leo Tumefanya research.
We are giving you tips. Money for you to waste.
Aja tumefanya research. Research we've been doing. Aja hatuja shoot for like 1 month.
Yes, yeah, It's been a long time.
For like a month hatuja shoot because We've been trying to do research. Now my research, I've spent a lot of time in the village trying to gather information from my villagers. Number 2. If you are married.
Achiel ni 1 2 ni Ario.
Ario.
Yeah.
Namba Rio.
Namba Rio.
Kama umeolewa.
Sio nambari hiyo. Nambari hiyo.
Nambari hiyo. Unaziunganisha zote.
Ati nambari hiyo.
Kama uko na bibi.
Kama you have a wife. If you have a wife.
If you have a wife.
Kama uko na bibi.
Mke.
Mke. Oh, ah.
Kama uko na mke. Na umebarikiwa by any chance. Umebarikiwa na mtoto ama watoto.
You have been blessed with kids ama kids.
By any chance. Sawa? Siku mamake ameenda safari kidogo, chukua watoto wote, peleka DNA. Kwani jamaa ashaifanya hii? Wait, like
Guys, that's an inside, it's an inside joke. You will not understand.
Ona huyu jamaa.
Unasema each kid ni how much Ni how much?
Kwa mfano.
27,000.
Unaona sisi tukigrow, mzaa yake kufa, ukoo walikuwa wanaangalia kama huu ulikuwa unafanana na baba, wewe ni mtoto wake. By any chance unafanana na mamako peke yake, wanajua wewe si mtoto wa huyo jamaa.
Ah, sisi unajua inaanzianga from birth.
Sawa. So
Ukiitwa jina ya kutoka kwetu,
Wewe ni mtoto wetu.
Na mimi sida, like nipatie dem mimba ama niwekelee mimba azae mtoto, alafu tuite jina ya kwetu.
Anakuwekelea aje?
Anaweza niwekelea.
Anachukua mimba anaweka kwako.
Anaweka kwangu.
Okay.
Ule mtoto if anaitwa jina ya kwetu na si damu yangu, ama ana damu yote ya kwetu, ule mtoto atakuwa analia, atakuwa mgonjwa mgonjwa kila saa, yeah, until tu siku moja msichana aseme hapana, ule mtoto siwa.
Si munitransferie hiyo damu ya kwenu.
Damu ni strong.
So tunaendelea na track.
Sasa hii ndio ilikuwa DNA ya hizo siku za hizo siku kabla.
Mzae anakufa kama au kuwa unafanana na yeye, walai automatically kijiji anajua wewe si mtoto wa huyo jamaa.
Hata kuwa fanana mama yako, shida yako.
Shida yako. So unaona unapata sasa hivi
Mwanaume unafanana aje na mama yako?
Si wako hapa nje.
Mwanaume unafanana aje na dem?
Alafu msichana anafanana baba yake.
Mwanaume anakuwa na sura personal.
Ushapata msichana
So unasikia Unafika point babako amekufa na the only inheritance you have ni sura yake.
Msichana baba yake bwana.
Unaona jamaa alikuwa anatembea tu hapa tu Kenya na madem, anakula tu raha. The only inheritance amekuachia ni sura ya, ndio watu wa village wasikujaji.
Usiitwe bastard.
Usiitwe bastard.
Inaitwa bastard.
Unaona? So according to Anyiko track inasema kwamba if you have children, labda sura.
Uliachiwa nini?
Mimi niliachiwa sura na mwili.
Sura hiyo tu. So unapata watu wameachiwa urithi. Watu wako na inheritance hapa nje. Na sisi mzazi amekufa ni kufanana tu na yeye tu ndio amekuwa.
Anakuachia tu sura. Anakuachia tu
Unaona? Ndio usinyang'anywe shamba. Unaona?
Pigwa tu. Sasa shamba gani ni mawe?
Na ni
Eh?
So unasikia?
Unajua shamba gani ni mawe?
Wakati bibi ametoka, wakati wife ametoka kwa nyumba, sanya tu pesa kidogo kidogo, unapima tu siku ametoka kwa nyumba, ile siku mko tu in a good mood, hawezi kushuku kwamba you are going to do something. Chukua watoto wote, ingawa mnaenda kununua samocha ama sweet.
Chukua all your 15 kids.
Sawa, DNA. Hata kama utalipa polepole, mwambie jamani, fanyie tu DNA.
Tafadhali.
Baki na results, usinipe mpaka siku maweze kufanya nini.
Nikilipa mmoja unanipea.
Nauliza aje, nauliza aje DNA, tuseme Umechukua nywele, eh? Ya mtoto, umeenda nayo tu, but hiyo time haukuwa na do, na hiyo ndio nafasi peke yake ulipata ya kuchukua nywele. Nywele ikauke, bado DNA ita match?
So what you do, what you do, kuna relationship you build earlier.
Nywele inakaukanga?
Watu wanafanyanga DNA wanaitwa doctors ama wanaitwa nini?
Si nywele kila kitu sikikaa inakauka ama?
Nywele ikaukangi bwana.
Those people who do DNA wanaitwa doctors ama how, what's their name?
They are called DNS.
DNA. So una make
Ni doctors.
kwani are they treating nywele?
No, a doctor who removes teeth is called dentist. A doctor who tests DNA is called
Okay,
It's called DNS.
DNS.
Si Google.
na masikio na mapua na macho.
Huh?
Earring.
Ah.
So unasikia?
I digress.
Ukipata chance ya kupima watoto wako wote. So what you do first, hii ni kitu mwanaume tu nafaa udo before ukufe, inafaa ufanye. Because Waswahili nasema ajue mzazi ni mama. Sawa?
Hata kuna mama wengine hata wao wajui.
Hata baba ajui
Ah, mama anajuanga.
Kuna mama wajui.
Yeah. Ah,
No, wacha nikwambie. Kuna mama ataenda scan, ambiwe your pregnancy is 3 weeks old. Lakini akiona hiyo wiki ya ndio i make 3, hiyo wiki yenye hiyo kitu ilishikwa.
Alikuwa nyiko, akapita Luhove
Hiyo wiki tu.
Oh,
kidogo,
Na
akaenda
akateremka akarudi Rusenga.
utapata siku moja, one out of the 7 days of that week, one Monday alipiga trip ngapi?
tatu.
Na zote alipiga clean. So hata yeye unapata nini, text WhatsApp yake ni send to me.
Ajui.
Whoever will respond first, he's the father.
So unasikia? So when we were not shooting, when I was in the village, we are trying to gather information to help men. At least make friends na DNS.
So how do you gather information in the village?
Ameform self-help group ya wanaume.
Ndio nilikuwa nataka kusema.
Sawa?
Ameform self group.
So wakati tu umechill tu, dem ako na mimba, anza kutafuta huyo dokta wa kupima watu DNA.
Is the chair. Is the chairman.
Unakuwa rafiki yake, unamwambia, man, mi sijui.
Unajua DNA inapimwa wapi Kenya?
Nitafanya research next episode.
KEMRI.
Oh, KEMRI pale CDC.
Na KEMRI ziko ngapi Kenya?
Sisi kunakuwaga mingi ama ni moja tu.
Uh-uh. Kuna moja Kisumu, kuna moja Nairobi, ingine iko wapi? Ziko kama, I think they are not more than, if ni mingi, they are not more than 5.
Ngoja, hold on, acha nikuangalilie.
So as we are confirming that. So
How many KEMRIs are there?
KEMRI nini branches?
KEMRI peke yake unafanya DNA. Okay. So kama
So ukipelekwa kwa pharmacy hapa kufanyiwa DNA, jua umenyoroshwa do.
bana usiseme hivyo.
Aliwahi enda Rotich Pharmacy.
Aje, kwani like before niendelee na Nyiko track.
Umeheartbreak kijana ya Nyiko. Umeheartbreak kijana ya Nyiko.
Kama uliwahi fanyiwa DNA kwa hizi chemist ziko hapa, rudi tu ufanye tena.
Before tuendelee na Nyiko track.
Kama uliambiwa mtoto ni wako, labda alikuwa anataka kukuconsole ndio usiku heartbroken.
Ngoja, ngoja.
Aliona pain.
Wanasemaga
Okay, so kuna KEMRI Nairobi, hiyo ndio headquarter.
how many are they?
Mbona hii kitu sasa iko? Alafu kuna KEMRI Mombasa.
KEMRI Kisumu. Kisumu tushakuwekea.
Mbona hizi zingine haziko?
Hakuna KEMRI ingine ya Nyiko. Because juzi wamenifanyia DNA.
Then nini, I think sijui kama ya Kirinyaga waliweka.
Hii naona imewekwa tu hapa hizo.
Kuna Kisumu tushakuwekea, hiyo tunajua. I think ya Kirinyaga ndio siko sure kama kulikuwa na siasa hapo.
Bana sasa before nirudi
Alafu anasema KEMRI ina deal na nini? Ina deal na public health, infectious and parasitic diseases, biotechnology, non-communicable diseases, sexual, reproductive, child and adolescent health, alafu natural product research and drug development.
ndio hiyo sasa DNA. Umesikia hiyo ya child? Hiyo sasa ndio DNA. Sasa juzi nilikuwa nafanya hizi research out of experience. Sawa?
Huyu jamaa,
So juzi na chill na nini na baby mama.
you are 10th born.
Sawa? My 10th born.
Wangapi?
Baby mama number?
Si number 15.
Number 10.
Oh, okay.
Number 10.
For the 10th born.
You have to specify.
He took it literally when God said go outside.
No, he has to No, he has to specify what number.
So juzi ameleta mtoto, juzi ameleta mtoto Anyiko, at least mtoto ajue kwao place mzae anatoka.
Number 10. Anafanana na mzae wake.
Sawa? Sawa.
Mtoto anafanana na mzae wake kwanza.
So mimi nikasema, ah, this is the opportunity ya kufanya nini? Ya kufanya DNA. So mimi nikachukua mtoto, nasema tuna aja kwetu kuna reli hapo nyuma. So nikasema vile yeye time anaongea na madhe, nikasema acha nitembeze mtoto hapa kwa reli. Mimi nikapiga kona, nikaenda kwa center, nikaingia kwa pharmacy. Nikaambia dem hapo kwa pharmacy nipime DNA.
Reli?
Ha?
Mko na reli kwenu?
Si kuna hiyo reli ya kwenda Butere. Hiyo ya kitambo ile ding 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 ding.
Oh, hamkung'oa nini chuma?
Ah, sisi si watu wa Kibichi.
Ah, sio.
We are very focused and straight pure forward. We are also straight.
Alafu nasikia alipeleka mtoto pharmacy.
Sawa?
So maana amesikia DNA inafanyiwa tu nini Kemri karibu afaint.
Afaint.
So mi tukaingia pharmacy, nikauliza huyo dem, "How much is DNA?" Akaniambia ni 1500 1500. Nikauliza mimi peke yangu ama mimi na akaambia mtoto ni thao, mtu mzima ni 50, so that's 2500. Mi nikaangalia Mpesa, nikaona niko na 3000, so it was affordable for me to pay that 2500.
Ubaki na balance ya 500.
Nikabaki na balance for something 'cause nilipa na Mpesa. Sawa? So nikamtumia, akatoa, akanifunga hapa kwa mkono na mtoto pia akatoa damu. Sawa? So akarudi na result. Result akaniambia mtoto ni wangu.
Ngoja kwanza. Hausikii, hawezi tangaza result.
Kuna but, no, kuna but iko hapo.
Ngoja, hawezi tangaza hawezi tangaza results hivi.
No, kuna but iko hapo.
In the case of the Duke of Anyiko versus the 10th child, the court has determined that the 10th child is not your child, but
Versus.
Aliniambia mtoto ni wangu because
Mtoto ni wako but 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 na nataka but.
Amechange your but.
Niambia mtoto ni wangu because because achana na but kwanza.
But
To continue na because.
Acha sasa because alafu but ikuje ya mwisho.
Sawa?
Continue.
So akatoa damu kwa mkono.
Ah, results hapo. Ashatoa damu, ashamaliza.
Akakuja na pepa ingine hapo printed ya white. Ameandika jina ya mkid this side na jina ya the Duke this side.
Ulikuwa unataka print kwa red.
Sawa?
Ya white.
So hizo zikatoka B plus, B
Ya black. Print ya black.
Blue litmus paper.
plus, B plus. Nikajua basi mtoto ni wangu. Sivyo ndo nilipima DNA.
So in case itoke A plain.
Sijui sasa, sio ndo ingejua si wangu.
Juu zake zilitoka B plus.
Hii ni story ingine ajabu, of course, kama kawaida.
Kwani DNA inapimwa aje, wanangu?
So today
It was my first time. Mimi sijaipima DNA.
DNA ni 27,000.
Yeah, 1500.
Yeah.
Nimengoja tu amalize. Nikajua hii ni story ya jaba.
Tena kwa pharmacy.
Masaibu hii ni ile segment mpya, masaibu ya the Duke of Anyiko.
Anyiko.
Kwani DNA
Tena kwa pharmacy.
Kwa pharmacy.
Kwani DNA ni 20 si 15 si
Wewe ulipeana
Ilikuwa 25 kwanza, serikali ikaongeza. Ilikuwa 20 in fact.
Results zikarudi B plus zote.
Hii ni blood group.
Huyo alipima kaswende.
Kwani mtoto pia anapatwa na kaswende?
Ziliandikwa lactose.
Walipima hii jango. Hii jango ilipimwa.
No, kulikuwa na malactose hapo.
Umza alipimwa blood group.
No.
B plus, B plus.
Kulikuwa na malactose hapo. Uliona kitu yote imeandikwa lactose. Wewe ulipimwa kaswende.
Na glucose na nini.
Niko na hiyo pepa.
Hebu leta, wewe ulipimwa kaswende.
Kwani mtu akipimwa DNA hiyo B plus.
Ah,
DNA ni 27,000. Ndio Ndio maana
Ilikuwa 20, serikali ikaongeza.
Labda nilipea black market.
Wame designate hospitali zinaweza fanya DNA. Sio zote.
Kenyatta Hospital.
But it is advisable if you want to do DNA, enda Kemri. Wachana na hospitali.
So hii nilipimwa ni nini?
Blood group.
Kaswende hii.
Na kaswende na
Kwani mtoto anapataje kaswende na tulikuwa tunafanana B
Sasa si ueleze, si ako na mboch kwao.
Mtoto wa one year, man.
Eh, amechukua steps, footsteps
From of the father, like son, like father.
Na mbona blood yake inatoka B plus kama yangu?
Like father, like son.
Hiyo ni blood group.
Hiyo ni blood group.
Chai. Ile inatoka O minus.
Pigia mama ya mtoto simu saa hii. Aanze kupea mtoto amoxil.
Lakini mbona sasa uende?
Unaenda pharmacy kupima DNA.
The guy is almost crying.
Alafu sasa
Pigia mama mtoto saa hii. Aanze kupea mtoto amoxil
Ah, the paracetamol.
na paracetamol. Like father like ni ndume, si ndio?
Yeah, of course, of course.
Bas, like father like son.
Ah. Ule ni Isaac na babake ni Ibrahim.
So imagine ako 1 year na ashaanza. Kitambo afike miaka za baba yake si
But kwani dem badala nipime DNA ananipima blood group?
Sivyo kwani? Apoteze 1500 yako.
25, sio 15.
Eh. Anyway.
Kwani blood group napimwa na how much?
Hata ni 200 ama ni pesa ngapi? Hata nafii kuwe free nika high blood pressure.
Si, unaweza enda hapo mahali watu wana donate, unajidanganya hapo unataka kudonate.
Eh, ni free wanakupimia kwa
So maybe kwanza before ufike huko, una nini, unaweza piga hata tot moja ya pombe, tot tu. Ndio ufike hapo waseme damu yako haiwezi donate saa hiyo.
No. Juu uko mlevi.
Uende urudi after 24 hours, but watakupea result ya blood group.
Ngoja kwanza. O, mtu kupima DNA wahitaji damu? Ama DNA inapimwa aje?
No, kwa nini?
They can use anything.
Kwa nini nimeongelelea nywele?
Because mimi nilienda huko nikakuwa categorically.
No, kwa nini nimeongelelea nywele?
Nikamwambia
Mostly nakuanga nywele.
Nywele na at nini
Na mate kidogo hapa kule.
why do you think if mtu ameshindwa kushindikana kupatikana, wanaangalianga dental formula?
Hii pia ni
For example, dental formula ya mtu amezaliwa karibu na lake ni tofauti na dental formula ya mtu amezaliwa kwa mlima.
Mlima iko tofauti.
So if you are not, kama hawezi patikana, the first things first, wataangalia dental formula.
Hebu tu easy case kwa ujamaa. Aligongwa 2500
Clean. Tena ushago.
Aja ni
clean.
Tena ushago, sio hata Nairobi.
Na udema akasikia vizuri na akaenda nayo. Okay?
So before tumalize.
Tukimalizia. Anyiko track.
Anyiko track.
Amepoteza paka
Bana DNA.
wachana DNA bana, huyu uligongwa.
Acha hiyo kitu bado. I want to talk to these people who are in pharmacies.
So
Duka la dawa. Kwa Kijaluo inaitwa Odiat.
let me tell you a fact. Sawa yake ama Oduor.
Sawa? So these people, they should know we are private people. As much as we are working publicly, they are seeing us, we are also private people.
You are private people.
Bwana, wewe unaenda pharmacy, sawa? Kununua CD. Unapata hapo nyuma huyu mtu anauza kwa pharmacy anaishi hapo.
Hazikuisha CD.
Sawa? Bado kuna lot moja imebaki.
Oh.
DVD.
Zile za made in China.
Wako na DVD na CD.
Achana made in nini. So unapata huyu amechukua jirani yake, wanaishi naye kwa ploti, anakuja na mpigisha story hapa. Mimi private person nimekuja kununua CD.
AKA
CD ranks.
compact disc.
Compact disc. So nimekuja kununua compact.
Disc jockey.
Nimekuja kununua disc jockey.
Disc jockey.
Unaona?
Unasema vizuri, eh?
Unapata mtu anauza kwa pharmacy, anapiga story na jirani yake.
Aha. Aha.
Bana, mpaka unashindwa kupronounce what you want to buy.
Disc jockey.
No, but they okay,
Hiyo kitu si tabia poa man.
Ah, but siku hizi hiyo kitu si.
during my days, during my days I could not only ask for CD nikiona watoi kwa chemist. But nikiona watu, nipe hiyo kiss. Hii yenye haina harufu.
Wacha nikwambie. The moment unapiga U-turn,
No problem.
unajua tu unaenda kufanya tabia mbaya.
No problem. Ni mimi naenda kufanya ama wewe?
Si ni mimi.
But
Unajua msichana naenda kufanya nayo.
in any way, kama unauza dawa kwa pharmacy, tafadhali usilete jirani hapo kukaa hapo na wewe.
Nilikuwa na chemist nilikuwa na chemist yenye nilikuwa nimejulikana nachukua CD. So nikifika nauliza ile yangu iko. Ananiambia leo kuna hii studded ama hii ingine.
Leta hiyo tujaribu.
Leta ni ngapi so leta.
Flavored. So kama unauza kwa pharmacy, acha kuleta marafiki kumpige story. We want to buy what imetuleta. Kuna vitu zingine bana, kuna dawa zingine hata paracetamol.
Kuna hii CD inaitwa Skin.
Skin disease.
Eh? Upate yenye iko na mint. Yenye iko na mint.
What are this guy talking about?
Yenye iko na mint.
Mimi najua ni sweet.
Yenye iko na mint iko na karobrobi hivi. So hiyo skin
Ona, ona, ona. Hizi vitu si inafaa mseme if demu amekaa hapa ama mademu amekaa.
Then
then si wewe ndio dem.
mimi
I take offense.
namaliza hivi.
I take offense.
Bana, mtu wa pharmacy alinipima blood group. Akanidanganya na nipima DNA.
Walai hautaingia mbinguni, alafu inatoa B plus.
Ikakuja B plus.
Oh, kumbe mtu akizaa mtoto wako anafaa blood group yake ifanane na wewe, si ndio? Ndio maana.
So hiyo ndio DNA yako.
Bana huyo bana dem.
Imagine amepeleka mtoto through trauma ya kudungwa sindano, kutolewa damu.
Bana, huyo dem hata
Akawalk home courageously. Mtoto ni yangu bwana.
Bana, unaepa na mtoto, unampeleka kwa pharmacy upime DNA.
Amepima blood group. Kumbe ni blood group, unaenda kupima.
Kumbe unapimwa blood group, alafu unalipa 2500.
Love to see that.
Alafu
Msa pharmacy, ningependa kumwona nimsalimie.
So dem alirudisha tu 500 ya syringe kwa chemist, alafu akakula.
Yeah. Alafu zingine akaweka kwa mfuko.
walai hata ingia mbinguni.
Ah, sasa
Ataingia vizuri.
Amelaaniwa pamoja na kizazi chake.
Ati umesema amelaaniwa.
Amelaaniwa aliyeonga.
Eh.
Hakuna cha kulaaniwa.
Bana, how can you lie to a man who want to know the real father of a kid?
Sawa, heal and get over it bwana. Hapana, 2500 ni pesa ya kulelea.
Umesema kuna ile nyimbo ya Goro naimba, Isaya na DNA wamelaaniwa.
Na DNA.
Okay, okay, mnaitishanga nini aje?
Na ni raha no.
Nini?
So mkitaka match ako mbali una mtext, mkitaka mechi mnaitishaje?
Match ya kiberiti ama football ama?
Huwa mnaitishaje mechi na yeng mwenye ako mbali?
I want to eat you. Wewe hujui hii stuff. I want to eat you.
Mimi sijui stuff.
Kwani kuna njia ingine ya kuitisha?
Hey.
Unaitishanga aje?
No, ladies love bold guys.
So unamwambia tu I want.
People go straight to the point.
Straight to the point.
So
See, I want to eat you.
Because even ukipewa utaenda straight to the point.
I want to eat you, si ndio?
Kwani wewe
But not with my mouth. But not with my mouth.
Wewe unaitishanga aje?
si anajua nikimcall, "Hi, how are you?
I want
Can I have something today?" Anajua what I want.
Can I have something? No, don't assume, boss.
Acha nikwambie, kwani unaweza omba dem nini kama si sister yako?
So no wonder contact zako hazijai toka 20.
Oh, ziko 20, ndio.
Ana recycle tu.
Uzuri hata niko celebration.
I have a new trick. Hebu mjaribu hii.
Gani?
I want us to count your stretch marks.
So hiyo no, wait a minute.
Mtext tu.
No, wait a minute. Tunajaribu kwa nani na sisi tumeoa?
How?
Si, hata bibi yako tu ukiwa tu mahali mwambie mtu.
Zi, I've counted that nikajua bibi yangu kuna stretch mark
No, no.
Ushahesabu.
mbili.
Sikia, bibi yangu should sleep.
Hakuna moja hapa na ingine hapa.
Yeah, no, bibi yangu anafaa kulala kama already ako wet. Mi naingia tu.
Hebu jaribu tu siku moja mtext, I want us to count your stretch marks.
Bibi yangu.
Alafu atakwambia.
Na hiyo na najua hiyo ni nini compulsory as maths in secondary.
That's math in secondary. Yes, and happy Ramadan. Inakuwa happy?
Hizo ni zako.
Inakuwa happy Ramadan.
Bana, usiongelee vitu za kukulana alafu unataja Ramadhani. Walai Mungu atakuchapa.
Ramadhan ni Mohamed.
Cheki.
Osha hiyo kitu kwanza.
Ya, sawa nimeosha.
Sanitize it with something hell. Bring another story between kwanza.
Sanitize, sanitize, sanitize.
Sasa acha nikwambie. Tukiongelea kuhusu kuishi vizuri na watu.
Sawa, ushaongelea story nyingine, so
Kuishi vizuri na watu. Unasikia?
staying good with people.
Staying good with the people. You wake up in the morning, you salimia jirani yote.
In the morning. All.
Jirani, good morning, good morning, good morning, good morning. So kuna jamaa used to say good morning to jirani from sixth floor to ground floor every day. Anakuja kwa mlango, nafikiri ni landlord. "Good morning jirani, good morning." Ameenda next door. "Good morning jirani, good morning." So these people, they ikifika saa 1 anajua jamaa atafanya nini, atakuja. So kuna one week jamaa kuwahi kuja kuknock mlango. So they were like, "Where is the guy?" Kumbe jamaa alihama usiku.
Jab. Jab.
Kumbe jamaa wakati alikuwa anatafutwa na landlord hajalipa rent 3 months, majirani anasema, "Ah, ako tu, atafanya nini? Anakujaga asubuhi."
Atakuja jab.
So landlord alikuwa like, "Ah, huyu mtu ako." Kumbe jamaa kwa hiyo single room yake ako tu na mattress na mtungi. So siku anahama, watu wanafikiria anaenda kutembelea mtu na mattress. Kumbe jamaa 6 month rent.
Kumbe ni kubeba.
So taja Ramadhan.
Kuna article nilisoma yenye ilisema ati kuna mama alipatikana kwake akiwatch TV. Ati alifungua 203, alikaokotwa 206 kama bado ana watch tu TV.
Alikuwa alive.
Ah, alishaenda.
Alikaa tu kama na watch TV.
But kama ana watch TV. TV iko on for 3 years.
Stima ikuwa ienda.
No, ni state.
Bana,
Oh, huku stima.
Ah, sio Kenya Power.
stima don't do that.
Harufu haikuwa.
But those houses, they are
Just state, ni state.
Jirani ako mwingine ako
No, ni low income earners depending on the state wanakuanga na zile bungalow zile ndogo ndogo. Eh? So unapata Ako hapa
bungalow.
Mwingine ako huko.
So kila mtu ako na kama compound yake.
Of course, kila mtu
So hata smell haina nguvu ya kutoka kwenda kwa jirani.
Apartments are very Apartments are very expensive. Bungalows are very cheap. So unapata ako na cabin, ile cabin bungalow. Ako tu na yake hapo, yule mwingine ako na yake huko hivyo hivyo.
Na mimi pia niko na bungalow.
Happy Ramadan to all our Muslim brothers and sisters.
Next.
Alafu hii ya Catholic inaitwanga aje?
Lent.
Lent.
Hiyo ni nini?
Yeah, Lent. Lent fasting period.
Hata pia wana fast for 40
Yeah, ya Catholic.
I don't
days pia.
Yeah, inaitwa Lent.
know that. I don't know what's that.
Pia also for them they are fasting.
They are going hand in hand. So Lent ya Catholic inaishanga time ya Easter.
Easter. So hawa wanaanzanga Ash Wednesday. From Ash Wednesday is exactly 40 days to, yeah, so March
Congratulations to them.
Ile time like they're celebrating ile time Jesus alifast for 40 days.
hakunanga alifast for 40 days and nights.
Then after that akaenda.
Sitaki kucheka. Oh, they are eating something ama pia wanapiga.
No, hawezi funga ile dry for 40 days. Ukumbuke ule pastor wa South Africa alijaribu hivyo akakufa.
Oh. Imani yake ilikuwa ndogo.
So like they are nini, they are
Hakuna cha imani yake bwana.
Mimi I've fasted for
40 days and 40.
39 days in my dreams.
No, for you we know.
Yeah, yako is this.
So they are doing like a similar thing to what Muslims are doing. So there are times like the old day they don't eat, then they take maybe a single meal. But they are trying to emulate, eh? Because Jesus fasted for 40 days and after that alikutana na kifo.
And 40 nights.
So they're always doing it in so they're always doing it in preparation as we head to Easter.
Kifo.
So this year Lent and Ramadan go hand in hand,
Head to head.
Ginene head to head.
Double chance.
head to head, double chance.
Hiyo sasa ni
So now, when someone is fasting,
So sahi, so this month you just keep cool, you don't do anything. Then when the month is ending, you know you have two things to do: Muslim and Catholic.
No sex, no nothing.
Thing one.
So saikula tu njugu, saikula njugu kabisa.
All of them are angry like nonsense.
So now, what we are talking right now, fasting is not eating.
Yes.
Mtu akiinama na fast.
No. Ukinama hiyo umesota, uko thagruka, hauna kitu. Hiyo na hauna.
No, but health wise you are fasting.
Health wise hakuna. Akili najua tu hauna kitu.
No, but si nini hydrochloric acid inakosa kitu.
Yeah, hydrochloric acid ginene. So ile fast ni ile you have it but you are not using it. And in the period of hii fasting inafaa those who have it they should give.
Bana, so hii period of fasting, how sure are you kwamba kila mtu ako na chakula? Kuna people they are enamoring because ni ile tu ni msimu wa kufast.
Ile so unaamua ujiingie mwile kakula.
So they are using that as inaitwa scapegoat ama escaping whatever.
But you won't seek the face of God bas. Yeah, but you won't seek the face of God because sasa sahii utakuwa hauna akili yako iko settled, but kama mi niko nayo na fast, mi sina stress.
Bana, alafu kama mimi kesho siku zuri, I think I will fast.
No, hiyo ni decision yako.
Kesho.
You are not seeking the face of God.
So siku yenye fasting inaisha, wewe pia join to the convoy. Sana sana ya Lent.
What's happening hapo kwa Lent? Ni lentils, zile vitu za yellow
On Palm Sunday kwanza wanaanzanga Palm Sunday pale.
Palm Sunday. Palm Sunday hiyo yenye unaonanga wa Catholic wanatembea.
na matawi.
Na palms.
What they always do, they go to the bigger
Palm trees.
Matawi.
mass, the bigger church.
Watu nakula huko.
Hizi church ndogo ndogo huwa inaenda inakutana kwa church kubwa.
Oh, nyoluoro.
One mass.
Oh, one mass. Oh, oriwo chunje.
For them they call it one mass. One mass.
Oriwo chunje.
Oriwochang'oa.
Oriwo chunje.
So they go, they collect themselves. Then they walk like 1 kilometer.
They eat.
No, they walk to church. Having carrying palm, that Palm Sunday.
Na ngoja place utasema they eat.
So you go there. If you find a wife in Palm Sunday.
In Palm Sunday.
So what's the essence of palm bringing the matawi?
See, Jesus alikuwa anarudi Bethlehem, si ndio?
Hiyo wakati alipanda punda.
He came back riding
Oh, Jesus on a donkey.
Na walimwekea nini hapo chini?
walimwekea palm tree.
Si nani alikuwa na pave the way for the thee for his.
Achana na John Baptist akipreach kwa towards John Baptist.
O, ile wanawake walikuwa wanamwekea leso chini, matawi.
Hii yenye alipanda punda alikuwa anawekewa vitu chini ya pit.
Ilikuwa na Sunday.
It's being marked by the Catholics inaitwa sasa ni Palm.
The Catholics sasa Palm Sunday.
It's the Sunday too.
Unajua hiyo ndio the Sunday tu, alafu anashikwa.
Anashikwa sasa, ndio sasa Friday anasulubishwa sasa.
Watu bana walitesa Yesu bwana.
Alafu mnaniambia ati ile kichapo anaweza tamani kurudi.
Mwana wa Mungu. No, anarudi, but this time akanyagi chini ana.
That's why acha nikwambie.
Ile kichapo hata wewe ile kichapo huwezi.
Mwambie babako mzae buda si.
But you know this guy came and fought for our sins.
Ile kichapo hata.
He washed away our sins. Aja mimi sahii, mimi nasemaga sina dhambi.
Because Because alikufa msalaba.
Mungu si ali
Maliza, maliza, maliza.
Tunaendelea, hii ni part 2.
aja jamaa kisikia neno ya God.
Anaanza kunini?
No, because I don't want to reason with some statement.
So
Naweza weka podcast ikuwe banned.
Jesus walking on a donkey.
you are entitled to your own opinions. And a disclaimer, the opinion of each individual in this podcast, it's not you are an atheist.
No, people will start saying no, people will start saying I am an atheist. So please, no, let's just finish this podcast.
Oh, please. Sasa tuendelee.
Atheist. Atheist ni wasanii.
Atheist not I mean in God and
Oh, mimi nafikiria ni artist.
So mimi niko na shida moja, si ndio?
Hey.
A small problem. Let's solve this problem na tuende, si ndio? Mimi sina shida na wezi.
Well, but they have problem with you.
But they have problem with me. Wasa wanapiganga watu ngeta. I don't have a problem with them. Mle msako hustle. Lakini bro, mbona unipige ngeta nikiwa na demu wangu?
Si yako hustle.
Sako.
Why?
Hustle haichagui.
Ako anatafuta do.
That girl is looking up to me to protect her.
No, you were on the wrong place.
I'm the man.
You were on the wrong place at the wrong time.
I know someone.
Si bwana, hapana bwana.
I know someone.
Ah.
I know someone.
No, you were at the wrong place at the wrong time.
So huyu demu ataniona aje?
I know.
No, ako hustle.
Atafikiria ni, I know someone ametongoza dem online, wakapanga meet up, sleepover.
Not
So hiyo along the way wanaenda kwa boys, wakapigwa ngeta wote. Simu zao.
Exactly.
So dem anasema hii ilikuwa njama ya jamaa.
So, mkiona mtu ako na demu yake wameshikana, please wezi, msimpige ngeta.
Mapepo zinakufuata kama unapigwa ngeta na demu yako, lakini hiyo kitu imekuchoma.
Kata.
Kwani juzi
Hii kitu imenichoma bwana.
jamaa, acha niwaambie true story before tumalize.
I had to buy another phone.
Jamaa alikuwa na ye.
Na nimwambia demu, hii mtaa mi ndio kusema, eh? Mi nikikohoa vijana wanasonga left, right and center.
Si walikuwa wanakusikia, wakaamua kusonga na wewe.
Alafu tukapigwa ngeta.
Are you sure you are not part of the gang who took the phone? So baadaye ndio naenda kuclaim your portion.
Unajua after hiyo kupigwa ngeta, huyu demu tuliona na yeye na hakunipea anything.
Unataka upewe nini?
Maliza.
Who is this guy? Umeiba simu ya dem, tena unataka kupe. Who is this guy?
Bro, sijaiba simu.
Maliza show, maliza show.
Nimeibiwa simu.
So
Unaona?
Kwa nini? Kwa nini?
aja dem angekaa kwa wangeibiwa simu.
No. No, kwa nini kwa hiyo wizi ni dem aliibiwa simu sio yeye?
Si hata mimi niliibiwa, si walichukua kila kitu.
Ni dem aliibiwa simu. Juu kesho yake tulikuona na simu yako ya kawaida.
Jamaa aliseti dem.
Wewe ndio uliseti dem.
But acha nikwambie. So jamaa aliseti dem na boys wa mtaa. Wakawapiga ngeta wote. So kesho
No, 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 no.
Nauliza hiyo barabara ndio unafuatanga kila saa?
simu yake karudishwa.
Ah, si ndio?
Uh-uh.
Sasa nimeambia dem, I'll protect you baby. You know? I won't let anything hurt you.
Maliza show.
Like, acha sisi tumeoa. Mimi na huyu jamaa, as much as I'm celebrating, mimi sisi na huyu jamaa tumeoa. You are the only single person we know.
At the first.
Kwa mfano, just for example.
For example,
Take advice from us.
the Duke of Anyiko.
Like kwa mfano, ona sahi mimi dem akikuja kwangu ni mke wangu.
We are your seniors.
Sawa?
Mkeo.
No one else can attach the nini, the anointed one.
Mkeo.
Sawa? So wewe umechukua dem. Umechukua dem pale mahali umekutana na dem tao, sawa? Akakuja sleepover. By good chance or by bad luck, dem azirai usiku. Like azirai tu.
Utapiga nani by the way?
Unajua una risk man.
Sijafikiria hivyo by the way.
Dem anakuambia choke me baby.
Na wewe unamchoke. Na mmekutana day one, choke me.
Choke me baby.
Hata jina yake hujui zote.
Hata jirani hujui yote.
Alafu ajichoke. Unashtukia tu.
Amepatia nickname.
Kwanza dem, umekutana dem tao, ukamuingiza boka, akakudanganya jina, akamwambia anaitwa Irene. Kumbe dem anaitwa Sylvester. Sasa hana hata idea, ndio aliacha kwao.
So Dave amekuja sleepover kwako day one na akakufa.
Akachoke me baby.
This episode kama kawaida.
After amekupea good advice. Choke me baby. Baby choke me. Alafu unamchoke anakufa. Hujui hata jina yake.
No, hajakufa. Amefaint.
Amefaint.
Ndio unaweza kupiga manduru kwa jirani, wanakuja wanamwaga maji, anaamka akiwa uchi hapo.
No, walai hata mimi shaini hapenia.
Maliza show, maliza show.
Shaini hapenia. Ilikuwa mchana, uzuri ilikuwa mchana.
Ladies and gentlemen, and the gender we don't mention, this show is proudly sponsored by BossWay Tours and Hosting.
And BossWay Real Estate.
And kama kawaida, the production behind this team is called Kidani Media. And kama kawaida, next time tunarudi na Nyiko track tena, tunapiga tracking
Part 2. And I'll tell you what happened to me. Dem alifaintia kwangu mchana.
Briefly, before tumalize, wakati dem alifaint kwako, ilikuwa mchana?
Kwa mchana.
How like the feeling? Just describe the feeling na nafinya kamera inaisha. Wanaume, wakati unaita dem kwako, una risk. You are risking a lot.
At least muitishe namba mtu anajua.
Sasa hiyo ujue amedanganya boyfriend yake.
Anaenda church.
Au ni kama ule
Anaenda church.
Wako na fellowship.
mse, kama ule mse mwenye alipata demu yake akikiss chali yake town.
Unaonga pakubwa baba, unaonga pakubwa. Mimi